Zaidi ya hizi ambazo mmefanya leo. Na Bwana awape neema ya kuwa consistently katika kumsifu Bwana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Basi unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Jesus. Hallelujah. Amen. Tulikuwa tumeanza series ya kujifunza na tunaendelea kujifunza kuhusu imani. Na wiki iliyopita nikazungumzia vitu kadhaa. Tuliangalia imani ili iwe imani, tukaangalia kuna vitu viwili vya msingi ambavyo vinafanya kazi ndani ya imani. Na kitu cha kwanza ambacho tuliangalia, tukaangalia uadilifu wa imani. Lakini kwa sasa tuna kitu cha pili ambacho kinaitwa mamlaka ya imani. Uadilifu wa imani na mamlaka ya imani. Na tukaangalia kwa undani zaidi kidogo kwamba Mungu ameweka uadilifu wake wote kwenye neno lake. Ameweka uadilifu wake wote kwenye neno lake. Tukasoma Zaburi ya 89, 34 na 35. Anasema mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka mdomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Kwa hiyo tukaona uadilifu wa Mungu umefichwa kwenye neno lake. The integrity of God is hidden in the word of God. Kwa hiyo Mungu mara zote nikasema ana tabia ya kuliangalia neno lake. Ana tabia ya kuliangalia neno lake. Mazingira yanapobadilika, hali zinapobadilika, Mungu analiangalia neno lake. Watu wanapobadilika, Mungu analiangalia neno lake. Vitu vinapokuwa vinabadilika, tukasema Mungu analiangalia neno lake. Na maandiko yanasema Mungu ana tabia ya kuliangalia neno ili alitimize. So integrity ya Mungu yote ipo kwenye neno lake. Kwa hiyo kama neno litabadilika, basi Mungu atabadilika. Kama neno halibadiliki, basi Mungu habadiliki. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. So tukaangalia tukaona integrity ya Mungu imefichwa kwenye neno lake. Kwa sababu neno halibadiliki, basi Mungu habadiliki. Kwa hiyo kama alisema atakubariki, basi atakubariki. Kama alisema atakuponya, kweli atakuponya. Kama alisema atakuinua, kweli atakuinua. Huo tunauita uadilifu wa Mungu. Uadilifu ni tabia ya kutokubadilika badilika. Habadiliki. Anasema sitamwambia Daudi uongo. Kwenye mstari wa 35, neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. So nikasema imagine Mungu ameweka utakatifu wake kama rehani, kwamba endapo nitasema uongo basi msiniite tena Mungu mtakatifu. Anasema nimeapa kwa utakatifu wangu. Sema kwa utakatifu wangu. So na lazima ujifunze sifa ya Mungu tuliye naye, sifa yake kubwa ni utakatifu. Na anasema nimeweka utakatifu hapo, endapo sitalitimiza neno nililolisema, msiniite tena Mungu mtakatifu. Asa nimeapa kwa utakatifu wangu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maana yake ninaliangalia neno kuliko chochote. Na kama nitabadilika hivyo, msiniite tena Mungu mtakatifu. Hiyo ndo tafsiri yake. Asa nimeapa kwa utakatifu wangu. Kitu ninachokiweka rehani ni utakatifu. Kwa sababu shetani hata kuja kuwa mtakatifu. Hautakuta kuja kusikia shetani anaitwa shetani mtakatifu. Ila Mungu tuliye naye ni Mungu mtakatifu. Anasema kama sitakutendea hili jambo, anasema usiniite tena Mungu mtakatifu.
Anasema nimeapa kwa utakatifu wangu, nimeapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia, jiweke jina lako, uongo. Mimi naitwa Daudi, kwa hapa nikisoma najisoma mimi. Hakika sitamwambia Daudi uongo. Sema amen. Kwa hiyo unaweka jina lako, Mungu hataniambia uongo. Kwa habari ya kazi yangu Mungu hataniambia uongo. Kwa habari ya ndoa yangu Mungu hataniambia uongo. So lazima ujifunze kumwamini Mungu kwa sababu Mungu habadiliki. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Hata ukiona kuna njaa iko nyumbani kwako, jua kabisa kuna siku mambo yatabadilika, kwa sababu Mungu wangu habadiliki. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Mungu wangu habadiliki. Habadiliki. Na huo tunauita uadilifu wa Mungu. Kwa hiyo ili imani ifanye kazi, lazima ujue uadilifu wa neno na uadilifu wa Mungu. Lakini kitu cha pili nikasema, ili imani ifanye kazi lazima uwe una ufahamu wa kutosha kuhusu eneo la pili ambalo ni mamlaka ya imani. Mamlaka ya imani. Na hapa nitagusia vitu kadhaa vya msingi sana ambavyo vitakusaidia kutoka kwenye maandiko. Amen. Amen. Kwenye Zaburi ya 119 tuliangalia 89. Zaburi ya 119 89. Anasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni. Neno lako lafanya nini? Lasimama imara mbinguni. Maana yake neno la Mungu halina tabia ya kutikisika. Neno la Mungu halina tabia ya kufanya nini? Wanasema, kuna watu wanasema sasa hivi dunia imebadilika. Wakati dunia inabadilika, neno la Bwana ni unshakable. Haliwezi kubadilika, haliwezi kutikisika. Na maandiko yanasema hivi, uimara wake haujajengwa kwenye vitu vya dunia, kwa sababu vitu vya dunia vina tabia ya kudecay. Fashion za dunia zina tabia ya kubadilika. Anasema neno lako lasimama imara mbinguni. So kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kukiangalia kwa umakini ni kile kilichosimama imara mbinguni. Maana yake kama limesimama imara mbinguni, nilizungumza last week, maana yake maisha yako yatasimama imara. Kwa sababu nimechagua kukiangalia kitu kilichosimama imara. Nimeamua kuangalia neno la Bwana lililosimama imara kuhusu ndoa yangu. So you will never see my marriage siku moja imevunjika. Don't expect it. Kati ya matarajio 100 ambayo unatakiwa kuwa nayo au 10 ambayo unatakiwa kuwa nayo ni kuiona ndoa yangu inang'aa. Na wewe unaweza ukajiweka hapo hapo. Kati ya matarajio mengi ulionayo. Ukisikia siku hizi wanasema watu ndoa zinavunjika kila siku. Wanasema ndoa yangu haitavunjika. Ndoa yangu haitavunjika. Kwa nini haitavunjika? Kama neno la Bwana limesimama imara mbinguni, ndivyo ambavyo ndoa yangu itasimama imara duniani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu maandiko yanasemaje? Tutaangalia. Maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lililosimama imara mbinguni. Kwa hiyo kama imani yangu chanzo chake ni kusikia, na kusikia kumetokana na neno ambalo halitikisiki mbinguni, uwe na uhakika chochote ambacho kimejengwa kutokana na neno hakitatikisika. Haleluya. Kama ndoa yako itakuwa imejengwa kwa foundation ambayo ni neno la Bwana, so utagundua wazi kwamba ndoa yako will never be shaken. Kama biashara yako itakuwa imejengwa kwenye foundation ya neno la Bwana, uwe na uhakika biashara zingine zitakuwa zinaanguka, but my business will stand forever. Kama huduma yako imejengwa kwenye foundation ya neno la Bwana, listen to me, huduma zingine zitakuwa zinakuja, watakuja na vikorombwezo vya kila namna, lakini ya kwako itasimama. Kwa nini itasimama? Kwa sababu foundation yake ni neno la Bwana. Tatizo ambalo tunalo kwenye kizazi chetu, imani zetu tumezijenga kwenye vitu ambavyo ni perishable. Tumejenga kwenye vitu ambavyo vinaharibika. Imani zetu tumejenga kwenye vitu ambavyo ni vya kitambo, vitu ambavyo ni vya muda. Sometimes Tunaweka imani zetu kwa wachungaji wetu. You know, I love you, apostle. Ni kweli unanipenda, lakini I'm not that foundation of your faith. The foundation of our faith is God and through his word. Msingi wa imani yetu ni Mungu na neno lake. Kwa sababu hata mimi unayenifuata, hata mimi unayenisikiliza, msingi wa maisha yangu ni neno. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ukitaka kujenga imani yako, build your faith around the word of God. Ijenge imani yako kuzunguka neno la Bwana. Ndio pale ambapo maji yatakuja, mafuriko yatakuja, mvua zitanyesha, zitapiga nyumba yako, nyumba yako haitaanguka. Why? Kwa sababu umelisikia neno na ulijengwa kwenye misingi isiyotikisika. Misingi yote inatikisika, ikiwemo mimi. Unajua kwa nini tunaitwa word shakers? Tunaitwa word shakers kwa sababu tunalinywa neno la Mungu. Kwa hiyo tunabeba neno lisilotikisika ndani yetu, na ndio maana tuna imani hatutatikisika. Sema amen kama unanielewa. Hatuitwi word shakers kwa sababu tunajua kuomba sana. Hatuitwi word shakers kwa sababu tunajua kufunga kuliko wengine. Hatuitwi word shakers kwa sababu tunajua kutoa kuliko wengine. Hatuitwi word shakers kwa sababu si ni watakatifu kuliko wengine. Tunaitwa word shakers kwa sababu kuna neno ambalo limesimama imara mbinguni linakaa ndani yetu. Wangapi wananielewa? Na kama hili neno linakaa ndani yetu sasa, neno ambalo lina uwezo wa kutikisa vitu vyote lakini lenyewe lisitikisike. Kama hili neno linakaa ndani yetu, kuna vitu vinaanzaga kutokea. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Kama hili neno linakaa ndani yetu, kuna mambo utaanza kuyaona. Moja ya kitu ambacho utakiona ni expression of authority of that word that is dwelling inside of you. Utaanza kuiona mamlaka ya hilo neno ambalo halitikisiki, ambalo limekaa mbinguni, ambalo limekaa ndani yako. Utaanza kuiona mamlaka yake. Kumbuka, neno hili halitikisiki, lakini lina uwezo wa kutikisa kila kitu. Okay, tuliangalia kwenye kitabu cha Waebrania tukaishia hapo. Nikuoneshe kitu ambacho tulikuwa tumeishia hapo. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 12. Mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Ndio tukaanza kuangalia hapa authority of faith. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kumbuka tumejengwa kwenye misingi ya imani kwa njia ya neno la Bwana. Amen. Now, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Tena lina nini? Tena lina nini? Tena lina nini? Alright. Anasema tena lina ukali kuliko upanga wao wowote. Ili neno lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lijepesi kuyatambua na makusudi ya moyo. Imagine maandiko yanavyolidescribe neno la Mungu lilivyo. Maandiko yanasema neno la Mungu li hai. Sasa ndaanza kufundisha baadhi ya vitu na nataka uwe unaelewa vizuri. Amen. Maandiko yanasema neno la Mungu li hai. Nataka tuangalie authority of faith. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Sema kila mmoja, imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno. Sema na kusikia huja kwa neno. Sema na kusikia huja kwa neno. Na maandiko yanaturudisha, yanasema hivi, neno la Mungu hili ambalo ndo chanzo cha imani yetu, analizungumzia hivi, anasema li hai. Tubaki hapo.
Anasema neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni nini? Mtu mmoja aseme amen kama ananielewa. Neno la Mungu ni nini? Okay. Sasa tunapozungumzia mamlaka ya neno, tunazungumzia mamlaka ya imani. Kwa sababu imani tulionayo inazaliwa kutokana na nini? Na neno. Amen. Now, kama neno la Mungu li hai, maana yake neno la Mungu lina uwezo wa kuamsha chochote kilichokufa. Narudia tena. Neno la Mungu lina uwezo wa kuamsha chochote kilichokufa. Kwa tafsiri rahisi, maana yake kama mtu ni mgonjwa, neno la Mungu lina uwezo wa kuingiza uhai ndani ya mifupa iliyokufa. Kwa hiyo ukiona tunaombea mgonjwa, alikuwa hawezi kutembea, ghafla akaanza kutembea. Kwa sababu gani anatembea? Kwa sababu neno la Mungu lina capacity ya kuleta uhai kwenye mifupa. Ukiona kuna mtu ambaye alikuwa na pressure akasikia neno la Mungu, neno la Mungu lina uwezo wa kuingiza uhai ndani ya mtu aliyekuwa na pressure. Kuna mtu alikuwa anakufa na HIV, ghafla anasikia neno la Bwana, anasema nina HIV. Anasema wakati nasikia neno la Bwana, neno la Bwana linakuwa ndio dawa, linaanza kuleta uhai kwenye damu. Jesus. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Kwa sababu gani? Maandiko yanasema neno la Mungu li hai. Mmoja aseme neno la Mungu li hai. Ukalichukua neno la Bwana ukaenda nalo kwenye biashara yako ambayo ulikuwa umeanza na ile biashara inataka kufa, ukaanza kuiongelesha biashara yako, biashara yangu amka, biashara yangu amka, biashara yangu amka, biashara yangu amka. Asubuhi unaenda, kesho tena unaiambia biashara amka, lakini bado hujauza mauzo vizuri. Kesho tena unaenda unaiambia biashara amka. Ghafla baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja, unashangaa biashara yako inaanza, wateja wanaanza kuja. Na uhai wa biashara ni wateja kuanza kuiona biashara yako. Maana yake neno la Mungu lina uwezo wa kuanza kuvuta wateja. Wakati watu wengine wanaenda wanaweka madawa kwenye maduka yao, wanaweka uchawi kwenye nyumba zao, wewe unaweka nini? Weka neno la Bwana. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa kadiri ambavyo unaweka neno la Bwana ndivyo ambavyo biashara yako inapokea uhai. Sometimes kuna watu tunafikiri vitu vinatokeaga tu. Vitu vinatokea kwa sababu umeongea. Maandiko yanasema nayaumba matunda ya midomo. Mungu anamwambia Joshua, sikiliza Joshua, nataka nikutumie kwa mambo makubwa, lakini I want to give you the principle. Nataka nikupe kanuni ya vitu ili viweze kutokea. Aliyasikiliza Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kisiondoke wapi? Maana yake endelea kuongea. Kuna mambo utaona hayajatokea. Joshua, keep talking. Endelea kuongea. Utaenda kwenye ndoa yako, unaiona ndoa yako kama inataka kuvunjika. Anaambia Joshua, sikiliza, usibadilishe namna unavyoongea. Endelea kuongea vile vile. Hata kama biashara yako unaiona inataka kufa, endelea kusema hii biashara itakuwa ya kimataifa. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kichwani, no. Kisiondoke moyoni, no. Nisikilize, ili vitu vitokee, inawezekana kuna vitu vikubwa viko ndani yako, haviwezi vikatokea kwa sababu viko ndani yako, vitatokea kwa sababu vipo kwenye ulimi wako. Narudia tena, vitu vikubwa havitatokea kwa sababu viko wapi? Moyoni mwako, au kwa sababu vipo kwenye diary. It is true, umeandika maono. Ramakosha kabarades. Nimeandika maono ndani ya mwaka huu lazima ninunue gari, lazima nijenge nyumba. Anza kuongea ile nyumba unayoitaka. Kuna mtu ananielewa? Anza kuongea vitu unavyovitaka. Kuna vitu ambavyo unaviona leo kwenye huduma ni kwa sababu I've been talking, nimekuwa nikiviongea. Ndaamka sometimes asubuhi naambia mke wangu, mwakani kuna vitu hivi na hivi ndafanya. Kuna vitu tayari nimeshavi program vya mwakani kwamba this and this and this. Kuna vitu nawaambia hata vijana wangu wakati mwingine nakaa nao nawaambia kufika December nitakuwa nimewanunulia 1 2 3. So wakati mwingine naongea sio kwamba nina hela.
Naongea kwa sababu imani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikainunua kesho. Narudia tena, ninaongea kwa sababu I know imani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikainunua kesho. Kesho yako hainunuliwi na fedha. Kesho yako hainunuliwi na uzuri wa sura. Kesho yako inanunuliwa na gharama inaitwa imani. Ukiweka imani mezani, maana yake umeiweka kesho yako mezani. Kwa imani tunatarajia mambo ambayo watu wengine hawawezi kutarajia, by faith. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavisukuma vizaliwe through the principle of faith. Kwa hiyo naanza kuongea vitu gani nataka nivione. Nataka nione kitu gani kwa watoto wangu. Nataka nione kitu gani kwenye ndoa yangu. Nataka nione kitu gani kwa ndugu zangu. I begin to speak about it. I speak about it mpaka nione kitu kimetokea. Na asubuhi ya leo, kama utaanza kuyaongea yale yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako, utaanza kuyaona. Kwa imani tunayataja mambo yasiyo kwako kana kwamba, nataja kwamba huduma hii imeenea duniani kote. Okay. Kuna kitu ambacho nimevutwa sana kwenye msimu huu, sema amen. Ni namna gani Mungu anatumia African people kueneza injili duniani. Hichi kitu kimenivuta. Sema amen. Nilikuwa naangalia Apostle Lubega wa Uganda. Apostle Lubega yupo Uganda, kati ya nchi ambayo ukialikwa kwenda kuhubiri kweli angalau umefikia. Yaani wewe kweli ni mhubiri, ni Nigeria. Yaani wewe umealikwa kutoka Tanzania ukaenda kuhubiri wapi? Nigeria. Kweli wewe utakuwa ni mhubiri. Kwa nini utakuwa mhubiri? Kwa sababu tumeshazoea wahubiri sasa hivi wanatoka wapi? Nigeria. Ndio akitokea tunasema that mega pastor, come on. Kila mmoja anaenda kukusanyika. Now Apostle Lubega from Uganda anahubiri almost duniani kote. Na ni kijana. Unajua at least ukasema ni mzee. Na very interesting thing in our generation, Mungu anachokifanya anatumia vijana. Come on. It's the season of revival. We are ready for that. Tupo kwenye msimu wa uamsho. Are you ready for revival? Moja ya kitu ambacho kiko ndani yangu na kina boil, kinachochewa huku ndani ni kuona uamsho ambao tumeungojea muda mrefu. Na ule uamsho unatokea kwenye msimu wetu. Now, unaona namna gani Mungu anatumia African people. Nilikuwa naangalia juzi Pastor Jerry Eze wa Nigeria ameenda Uingereza. Ameenda, no, achana Uingereza. Akaenda Marekani. Packed, watu wamejaa. Unajua watu wamejaa utazani yeye ni Nigeria. Wamejaa. Wameenda kumsikiliza Yesu. Na nikwambie ukweli, that man is praying. Na watu wamekusanyika kwa sababu ya kuomba. Imagine that revival ambayo Mungu anaileta. Alafu kuna mtu anakaa hapa ana ignore maombi. This man ameenda Marekani, jaza. Na kitu anachokifanya ni rakaba, shadaba, rekete, lagado, pray, rata, jakata. Ayakabaradias. Watu wamejaa. The only thing that they are doing ni legedebosh, rakatayaba, rakatabaya, rebasha. We are coming in the name of Jesus. I'm telling you, we are coming. Tanzania, we are coming. Africa, we are coming. To the world, we are coming. In the name of Jesus. Kama we huendi, I'm going there. Hey. So this man ameenda amejaza. Nilikuwa naangalia, I'm looking at it with passion. Kwamba kuna kitu Mungu anakifanya kwenye kizazi chetu and I'm the next. Amen. Akaenda Uingereza, huko ndo kukatapika. Uingereza mpaka CNN wakaandika. Hii ilianza kipindi cha COVID, hii huduma yake NSPPD ilianza kipindi cha COVID na sasa hivi imekuwa global movement. Imekuwa nini? Sio tena kitu cha kawaida, wanaita ni global nini? Nikizungumzia mikutano ya Pastor Jerry Eze ya Afrika tu, Wanajaa kuliko kule nje. So ukizungumzia Afrika ni zaidi ya kule. Do you understand what I'm saying? But kuna kitu ambacho Mungu anatuhusisha kwamba kuna kitu kinaendelea. Are you ready? Kuna kitu kina, na niwaambie ukweli, Pastor Jerry Eze, wakina Apostle Rubega, wakina Pastor Tony Kapola, ukiona wakina Mwamposa, wale wote wanaitwa mwili wa Kristo, whether unataka au hutaki. Wanaitwa mwili wa nani? Wanaitwa mwili wa nani? Uwe unajisikia au hujisikii, wanaitwa mwili wa nani? Na kitu kimoja nisikilize, kitu kinachotokea kwenye kidole kimetokea kwenye mguu. Wangapi wamenielewa? Hivi umewahi kuona jicho likiingia mchanga? Mkono unakaa hivi, jicho linaanza kufanya hivi peke yake. Mkono unafanyaje? Unainuka, unatoa nini? Tafsiri rahisi ni hii: ukiona kuna vitu vinatokea, ujuage hata hapa vimefika. Bado hujanielewa. Ukiona kuna mambo yanatokea huko, ujue hata hapa yamefika. Sio muda mrefu, sio muda mrefu, kuna mambo yanatokea katika jina la Yesu. Aya, utaanza kuona kwenye LGDPP kuna mambo yanaanza kutokea. Tunaandaa crusade, ni crusade za maombi. Watu wanakusanyika, wamekusanyika kufanya tulagataba leberatasa, viwete wanatembea, mabubu wanasema, vipofu wanaona, vaya kabarabo shataya. We are in that generation. We are the generation of fire. We are the generation of fire. We are the generation of faith. We are rising up. We are rising up. We are rising up. We are not normal generation. Sisi sio kizazi cha kawaida guys. Usijione umekaa cha ng'ombe, wewe sio wa cha ng'ombe. Haya, hujanielewa bado. Kuna namna nataka ubehave, kwa sababu wewe sio wa Tanzania, wewe sio wa cha ng'ombe, wewe ni global entity. I told you previous, you are too global to be local. Mungu amewafanya kuwa, na ndio maana Mungu akasema nendeni Tanzania, akasema nendeni ulimwenguni kote. So Mungu anawapa open invitation. Are you ready to go to Nigeria? Are you ready to go in South Africa? Are you ready to go in UK? Are you ready to go in America? This is what the Bible says. Enendeni ulimwenguni. Hajasema nenda kijijini kwenu. Unawezekana ukaanzia Jerusalem, lakini safari yako haitaishia Jerusalem. Mtakuwa mashahidi wangu kuanzia nini? Jerusalem, Judea, mpaka miisho. So usiseme mimi unajua mimi Mungu amenitia hapa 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 hapa. Nenda sawa na vile neno la Bwana linasema. Na kama neno la Bwana limesimama imara mbinguni, ujue hata mimi haya mambo yatatimia. Na I'm here to tell you, kuna imani tunaendelea kuiamsha. Yaani watu ambao wataamini mambo makubwa. Kuna kitu ambacho Tanzania lazima tujifunze. Nitaendelea nasoma hapa, nisikilize. Kuna kitu nataka kila Mtanzania ajifunze. Moja ya taifa ambalo linauaga watumishi wake, wakiinuka linawacrush, linawashusha chini. Moja ya taifa ni Tanzania. Amen. Tanzania ni taifa pekee ambalo watumishi wakiwa wanainuka, Mungu anaanza kuwatumia, wanawatafutia sababu za kuanguka. Hawataki watu wainuke, hawataki watu waonekane. Lakini nasema hivi, haitakuwa kwetu. Hatuzuiliki. Nasema hivi, kwenye kizazi chetu hatutazuilika. Kuna watu unakuta wanafikaga level fulani, Mungu aliwatumia kwa ishara na ajabu, alafu ghafla vitu vinakauka pap. And watu hawajui kwa nini vitu vinakauka. Ni anga rohoni. Watu hawaruhusiwi kwenda level fulani. But it's not for us. Tunaenda kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaenda kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaenda kwa jina la Yesu aliye hai. Kama yeye alivyotuita, alivyo mwenye nguvu, hatutakuwa wanyonge katika jina la Yesu. Nasema hatutakuwa wanyonge katika jina la Yesu. Hatutakuwa wachovu kwa jina la Yesu. Hatutazuilika kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukaona watu wanainuka, hata waimbaji unakuta wanainuka, wanahiti, wanahiti, alafu unakuta bado kijana, alafu ghafla amepoa, bam. Alafu kuna watu wanasema, unajua alisikika sana, unajua alisikika. Alafu na kuna watu wanapenda heshima, wanasema sisi ndo wa kwanza kuanzisha movement ya nyimbo za kuabudu na live recording na live worship. No, Achana na kusema mimi ni wa kwanza. Je, unaendelea? Hilo ndio swali la kujiuliza. Sometimes ni rahisi kuanza, na shetani anataka kutuaminisha kwamba unaweza ukaanza, lakini kumaliza hamtamaliza. Usikubaliane na hiyo imani. Kuna mtu anaanza kampuni yake inaenda boom. Kitu cha Mwafrika kiwezi kuendelea, ila cha mzungu kinaendelea, si ndio? Sio kwetu. Huo msamiati hautakuwa kwetu. Nasema huo msamiati hautakuwa kwetu. Utaanzisha biashara itaendelea, utaanza huduma itaendelea, utaanza kazi itaendelea. Kuna mahali watu wanafikaga, alafu ghafla unakuta shetani tu ametokea, anaanza kuwa crush. Anawa crush. Sometimes, na ndio maana ukiona watumishi wa Mungu wakubwa wanapigwa mawe, usiwe mmoja wapo wa kuchangia. Unasema, unajua ni kweli, ni kweli. Ujue kabisa hapo ndo shetani amekusanyika, saa hiyo anataka kuangusha mtu. Kuna wazee ambao walikuwepo nchi hii, Mungu alikuwa anawatumia. Ghafla bam, vimekuwa dry. Ay, God have mercy. Isiwe kwetu. Yes, isiwe kwetu. Unajua kuna kizazi tunatamani kiinuke Tanzania, and we are that generation. Na mimi kwa nafasi yangu sitamchekea mtu anayeshusha watumishi wa Mungu. Sitamfurahia mtu anayeangusha wengine. Anayeangusha wengine nitamwambia utaanguka wewe. I'm a man of war. This is my calling. I'm a man of war. Inawezekana nisikupige vita kwenye mtandao na kupiga vita kwenye magoti. Yes, inawezekana sometimes unashindwa kumjibu mwenzio, si ni mtumishi mwenzio. Ila ukiona anaangusha wenzio, maana yake huyo mtumishi ana kichaa. Sasa dawa rahisi ni kumtibu kwenye maombi. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Watumishi mkiwa mnapigana wenyewe kwa wenyewe, si ni vichaa? Ni kama kila watu mpo kwenye jeshi moja, wote mnageuziana risasi. Pu pu, mnauana. Pu pu. Inabidi mumchukue yule ambaye anageuzia wenzie, mumpeleke kambini mkamtibu. Niko sahihi? Niko sahihi? Niko sahihi? Rohoni kuna watu ambao wanachanganyikiwaga. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Na ninamwomba Bwana kwa neema ambayo ipo juu yetu tuwe sababu ya Tanzania kuwaka kwa injili tena. Sema amen. I don't know kwa nini nimezungumza mambo haya, lakini what I know, the Spirit is talking to the church. Kuna mahali kanisa linaenda. Kuna mahali kanisa linaenda, na wewe uwe mmoja wapo. Usipaki gari lako. Hakikisha gari lako lina mafuta. Kuna mahali tunaelekea. Yeah. Kuna mtu ananielewa? Kuna mahali tunafanya nini? Usipaki gari lako. Kuna mahali Roho wa Bwana anatupeleka. Keep praying. Endelea kuomba. Endelea kujaza full tank. Kapalatasi. Uwe umechoka, endelea kujaza. Rimakata. Sisimami. Naendelea. Hata kama wananisema, naendelea. Hata kama wananipiga vita, naendelea. Hata kama shetani ananishambulia, naendelea. Kuna mahali tunaenda na Yesu anatupeleka mahali. Wewe hautakwama kwa jina la Yesu aliye hai. Hautaanguka kama wengine, hautakwama kama wengine, hautafeli kama wengine, katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen. Paza amen. Hallelujah. Unaweza ukaketi. Nisikilize. Maandiko yanasema neno la Mungu li hai. Moja ya mamlaka ya neno la Mungu ni kuleta uhai. Imani ina capacity ya kubring life. Amen. Imani ina uwezo wa kuleta uhai. Imagine kuna kitu kinataka kufa kwenye maisha yako. Begin to believe God.